Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda ametoa wito kwa wananchi kupitia halmashauri za wilaya kuanza kupanga mipango yao ya kujenga nyumba za watumishi wa sekta ya afya ili kuvutia idadi kubwa ya wafanyakazi kufanya kazi katika mikoa ya pembezoni. Waziri Mkuu Pinda amezungumza hayo mkoani Katavi katika hafla fupi ya kukabidhi nyumba 10 za watumishi wa sekta ya afya zilizojengwa kupitia ufadhili wa taasisi ya Benjamin William Mkapa chini ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Mwandishi wetu Adolf Mbata na taarifa kamili.
Nyumba hizo ambazo ni moja kati ya nyumba zilizojengwa na taasisi hiyo, ambapo hufadhiliwa na mfuko wa kupambana na ukimwi, kifua kikuu na malaria, ambapo jumla ya nyumba 480 zinajengwa katika halmashauri 51. Akizindua mradi huo, Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda amesema zitasaidia watumishi kutokwepa kupangiwa mikoa hii ya magharibi.
Sasa changamoto ambayo nilikuwa naieleza ndiyo hii ya kuwa na nyumba za kuishi waganga na wauguzi wao. Kwa bado safari ni ndefu, taasisi wamejitahidi walichoweza kufanya, lakini lazima na sisi kwanza kama wananchi tuone ni namna gani na sisi tutajipanga. Tunaendelea na sisi kusaidia kutoa mchango wetu katika ujenzi wa nyumba kwa ajili ya wauguzi pamoja na waganga chini ya halmashauri zetu. Na bahati nzuri mmepata halmashauri yenu, alafu mkachagua jina kubwa Tanganyika. Kwa hiyo watu watataka kuja kuona huku mambo yakoje. Sasa ukienda huku tena unakuta hey, sema hawa ndio Tanzania jana, ambia yeye hawa waambia hapajakaa vizuri.
Akisoma taarifa ya mradi huo, katibu wa taasisi hiyo ya Mkapa Foundation Daktari Helen Senkolo pamoja na mwakilishi kutoka Wizara ya Afya Daktari Utilia Ngowele wanasema nyumba hizo 19 zimegharimu zaidi ya shilingi bilioni 1 milioni 394 na kusema zitasaidia kuondoa adha kwa watumishi.
Nyumba hizi 19 ambazo tunazikabidhi leo, kila kituo cha tiba kimepata nyumba moja. Katika mkoa wa Katavi ni katika halmashauri ya Mpanda, wilaya ya Mpanda, vituo vya tiba vitakavyopata hizo nyumba ni Milala, kituo cha Kabungu, Sibwesia, Kapala Msenga na Karema.
Na nyumba hizi tumezielekeza katika maeneo ya pembezoni, ikiwa ni maana kwamba tuna changamoto kubwa ya upatikanaji wa watumishi katika vituo vyetu vya afya na zahanati. Na kubwa linalochangia ukosekanaji wa watumishi ni kwamba miundombinu ya watumishi kuishi, kukaa kama familia zao imekuwa ni ya hafifu sana. Hivyo katika hatua mojawapo tunayotekeleza ni kuhakikisha tunapata angalau nyumba za kuweza watumishi hao kuishi kwa staha.
Je, kwa upande wa watumishi wanazungumziaje?
Kwa kweli mimi ningependekeza kwamba jengo hili ni moja tu na watumishi tuko wengi na bado tunahitajika kuwa wengi zaidi ya hawa tuliopo. Kwa maana hiyo sasa, kama pangekuwa uwezekano wa kuongeza nyumba nyingine ili na wale watumishi wengine ambao bado wako nje ya hili eneo la huduma ya afya waweze kusogea karibu, itapendeza zaidi.
Mafanikio tuliyopata, tunafikisha namba ya watu ambao wanatibiwa kwa namba sahihi.
Kutoka mkoani Katavi, mimi ni Adolf Mbata wa TBC.